What's up, my people? Welcome back to my channel, and kindly guys remember to subscribe to my channel ndio usikose uhondo, usikose any of my content every day. So guys, tumekuwa tukiona back and forth up between Kenya and Tanzania, and it has been an online war yenye we already know that Kenya wanga wana win when it comes to online war. Kenyans are good at online war. And if you can remember well case ya Putin na Russia time, Russia walikuwa wanajaribu kupigana na Ukraine, then Kenyans decided wakajump in kwa hiyo story ya Russia na Ukraine, mpaka ilifika point ya Putin kusema Kenyans wache hiyo mchezo ama atafanya vile ye wanga anafanya, but Kenyans were bitter, like ni kama walikuwa wameongezewa pressure, and all of a sudden tumesikia Samia Suluhu, the president of Tanzania, amecome up na mioto zake pia, anataka kustop Kenyans, and we all know that Kenyans mpaka wameshinda president wao, tunaongelea Ruto. Kenyans wameshinda hadi Ruto, and Ruto hawezi wa control. Most of the young generation, the Gen Z, hawa ni watu wamesoma, hawa ni watu wako na knowledge about IT. They know everything about digital space and wametumia, okay, others wanatumia digital space ku make dough and all those stuffs, but others wameamua kutumia hiyo kama leisure time ya kuattack other nation or other people ambao wanajaribu kuingilia Kenya. So the president of Tanzania amewekwa kwa majeneza, amefanyiwa kila kitu mbaya yenye unaweza fanyiwa online. Then hao sasa walikuwa wanadhani story imeisha. Then all of a sudden the parliamentarians wa Tanzania wakawakisha moto tena. So these people wanaanza kuattack young Gen Zs wa Kenya, telling them that ni kama wamefyatu, ni kama akili yao haiko pazuri, they need medication. Hey, si watoto wamejam, hawa watu wamejam and wamepatia Kenyans, okay, wamepatia rather Tanzanians some hours waseme like waombe msamaha, cause vitu wamepanga kuwafanyia ile ya kuhack account zao na kufanya Twitter ifungwe Tanzania ni shadow. So these people si watu wa kujoke nao. Remember, mostly hawa ni youths wenye ni jobless, so hawana anything ya kulose. So Tanzanians, mchill, mkuje mwambie president wenyu akae chini, akam na suluhu ya kuapologizia Kenyans. But on the other hand pia Kenyans si fiti kuingilia mambo ya other country, cause the main thing yenye ileta issue ni activists wa Kenya kwenda Tanzania, kuingilia mambo ya Tanzania, yet ya Kenya imewashinda. Kenyans wako na problems mob zenye activists inafaa kuwe wana solve, but wameenda Tanzania kupiga kelele nchi ya wenyewe. So to me hapo pia Kenyans wamepita mipaka. So kama mmezoea tabia zenyu mbaya ama mzuri kufanyia Kenya, acha hizo tabia zi remain Kenya kuliko kwenda kuattack the other nation yenye iko na democracy.